Mshindi wa taji la Miss Japan mwaka 2024, Carolina Shiino, aliyezaliwa huko Ukraine, amejiuzulu taji lake baada ya ripoti ya gazeti moja la udaku kufichua uhusiano wake na mume wa mtu. Carolina mwenye umri wa miaka 26 alinyakua taji la Miss Japan wiki mbili zilizopita, lakini ushindi wake ulizua mjadala mkubwa kutokana na asili yake. Wakati baadhi walipokea kwa furaha ushindi wa mrembo huyo aliyepata uraia wa Japan, wengine walisema hakuwakilisha sifa za uzuri wa Kijapan kama ilivyozoeleka. Wakati mjadala huo ukiendelea, jarida la eneo hilo likatoa taarifa lililofichua uhusiano wa kimapenzi kati ya mrembo huyo na mume wa mtu. Katika makala yake, Shukan Bunshun liliripoti kuwa Bi Shiino alikuwa katika uhusiano na mume wa mtu na ambaye ni influencer na daktari. Mwanaume huyo hajatoa taarifa yoyote hadharani hadi sasa. Katika majibu yao ya awali kuhusu ripoti hiyo wiki iliyopita, waandaaji wa shindano hilo walimtetea Bi Shiino wakisema hakuwa anajua kama mwanaume huyo alikuwa ameoa. Hata hivyo, Jumatatu waandaaji walisema alikiri kujua kuhusu ndoa na familia ya mwanaume huyo. Alipoamua kuomba radhi, alisema aliomba msamaha kwa kutoa taarifa za kupotosha na waandaaji walikubali uamuzi wake wa kujiuzulu. Kwa mujibu wa shirikisho la Miss Japan. Bi Shiino pia aliwaomba radhi mashabiki wake na umma kwa taarifa alizozitoa Jumatatu, ambapo alisema alifanya hivyo kwa hofu na mshangao kutokana na ripoti. Ninaomba radhi sana kwa matatizo makubwa niliyosababisha na kwa kuvunja imani ya wale walionisaidia, alisema. Taji la Miss Japan litabaki wazi kwa mwaka mzima, ingawa kulikuwa na washindi wengine wa pili, wa tatu na kuendelea. Mashindano hayo yalimtangaza Bi Shiino tarehe 22 Januari, ambaye ni mtu wa kwanza mwenye asili ya Ulaya kupewa heshima hiyo. Alizaliwa Ukraine kabla ya kuhamia Japan na mama yake akiwa na umri wa miaka 5 na akachukua jina la mwisho la baba wa kambo. Anazungumza na kuandika Kijapan fasaha na alipata uraia wa Japan mwaka 2022. Alipopokea taji hilo alisema, sikuwa nimekubaliwa kuwa Mjapan mara nyingi, lakini ninashukuru kwa kutambuliwa leo kama Mjapan. Wakati unamalizia kusikiliza stori ya mrembo huyo, ni kwamba hii gari ambayo unaiona hapa ni gari ya kishua sana, Toyota Hilux, na bei yake ni milioni 150. CC 2490, inatumia diesel. Na hii hapa ni gari ambayo imetolewa huku Japan. Unaweza kuipata kupitia Mtashi Motors. Follow account yao ya mtashi_motors ili kuweza kuona gari hili pamoja na zingine nyingi ambazo wanaziuza. Lakini pia unaweza ukapigia simu kwa namba hii 0717712221.